Ushindi wa Yanga kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ulioishia kwa mabao 2-1, umetoa matumaini kwa mashabiki wa kikosi cha Yanga ambao masikio yao kwa siku nzima ya jana yalielekezwa katika mkoa huo uliopo kanda ya Ziwa ili kupata kila kilichokuwa kinaendelea uwanjani. Kocha msaidizi wa Yanga Shadrack Msajigwa amesema hatua ya kuwafunga Kagera kutazidi kuongeza morali ya ushindi katika timu yao katika kuelekea mchezo dhidi ya Stand United.
Kwa mgumu pande zote mbili, lakini tulianza, Kagera walianza vizuri kama dakika 10, baadaye sisi tukaja tukachukua mechi kwenye dakika kama ngapi tukapata goli kwa ikaisha kipindi cha kwanza hivyo, kwa tukawa na wakati mzuri, lakini kipindi cha pili kilivyoanza tulianza kwa kasi sisi tukapata goli la mapema. Baada ya kama dakika 20 30 Kagera walichukua mechi wakapata goli la kusawazisha la kwanza. Baadaye mechi ikawa 50-50 na mwishoni kama dakika 7-8 za mwisho Kagera walijaribu kushambulia, lakini tulijaribu kubalance na Mwenyezi Mungu atusaidia, tumetoka na ushindi leo. Mimi nafikiri tumeshinda huku, mechi ilikuwa ngumu, watu wengi walikuwa watarajii matokeo haya nafikiri, lakini itaendelea kutujenga kama timu. Sasa hivi tushafunga magoli, tumetengeneza nafasi, tumepata magoli. Kwa hiyo hata wachezaji wetu sasa hivi wataanza kujenga imani kama wanaweza kupata matokeo uwanja wowote.
Beki wa Yanga Andrew Vincent amesema kwa sasa wanazidi kujiamini katika ukuta wa timu yao na kutokana na kuelewana vyema na mwenzake Kelvin Yondani hawatataka kuruhusu mabao tena.
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu, afu na tumejiandaa, nashukuru Mungu, ticha ametuelekeza na tumefuata vile vile alivyotuambia. Tumejifunza mambo mengi sana ametufundisha, lakini tumefanya vizuri katika hii mechi ya leo. Sisi defense tumejiwekea kwamba tukutaka tusifungwe mechi katika mechi hii tulijiwekea, lakini tutajipanga vizuri katika mechi ijayo, hatuwezi kufungwa, tutapata ushindi. Hii iko vizuri kwa sababu tume nani kwa muda mrefu sana tumejifunza kwa muda mrefu sana, mwalimu ametuelekeza, kwa hiyo tumejiorganize, tumekuwa fresh. Hatuwezi kupungua kwa sababu napo midfield nao tumejifunza nao katika mazoezi wote mwalimu anatufundisha kitu kimoja. Kwa hiyo hata kama akiwekwa pale ni vile vile tu inakuwa katika part nzuri. Confidence inaongezeka ni kubwa sana kwa sababu tutazidi kujiorganize kupata ushindi, kwa sababu tumeshinda leo, confidence tunazo nyingi sana kwa sababu ya mechi ijayo.
Kwa upande wake kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesema hatua ya timu yake kupoteza mchezo wa jana umezidi kuwaweka katika hali ya presha mbaya.
Kikubwa mchezo kwa kweli leo kwa upande wetu, kwa sababu tumepoteza, bado sio mzuri. Unajua sasa hivi sisi tunahitaji matokeo. Kwa hiyo hata tukicheza vipi, kikubwa tunachoangaliwa ni matokeo. Kwa hiyo bado tuna hali mbaya, tumepoteza mchezo. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga, kuna michezo inayokuja. Tunajua michezo inapungua, lakini inatuuma, lakini sasa tutafanyaje? Ndio mambo ya mpira. Ni makosa tu madogo madogo ya mpira ambayo sasa hauwezi ukanani sana, lakini ndio mpira unakuwa ulivyo. Kikubwa ni mimi mwalimu kukaa na wachezaji wangu, kutrain, kufanyia kazi yale makosa, hicho ndio kikubwa. Unajua sisi kocha sasa ukiwa na pressure hapa, pressure lazima utakuwa nayo kwa sababu hii ni kazi na mimi sipendi kazi yangu iharibike. Lakini mimi bado na imani. Unaona, bado na imani na timu. Sawa sawa na wewe mwanao nyumbani anaumwa, inabidi baba mtu uhangaike au mzazi umtibie ili aweze kupona, ili na wewe uweze kukaa salama. Sasa uweze kukimbia kipindi kama hichi. Kikubwa hapa ni kukaa kuna nini ili tuweze kuangalia. Sasa kwa saizi kwa sababu tushatoka kupoteza mechi, siwezi kuizungumzia mechi ya Mwadui. Inabidi nikae nitulie, tutajipanga basi tutaenda kucheza Mwadui.
Timu hiyo ya Yanga itaendelea kubaki kanda ya Ziwa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata dhidi ya Stand United wiki ijayo.